Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa kumalizia, nichukue nafasi hii vile vile kuzungumzia kundi maalum ambalo ni kundi la wanawake. Ndio maana bungeni tuna kitu kinaitwa viti maalum. Ni katika makundi ambayo mila na desturi zetu ziliyaweka pembeni kidogo. Kwa hiyo tunajitahidi kama nchi kuhakikisha kwamba kundi hili nalo linaingia katika kuwa na haki sawa sawa na kundi la wanaume. Ndio maana basi mtaona mjadala mkubwa huko katika vyombo vya habari hivi sasa. Kwa nini Ndugai anawatetea? Wengine wanawaita wasaliti, wengine nini nini. Hivi nyinyi mliona wapi, nchi gani wanawake 19 wanafukuzwa na genge la wanaume wanaojiita wao kamati kuu, wanawafukuza kwa mpigo wanawake 19 wabunge? Sio tu hivi hivi, wanawake wabunge wameshaapishwa kuwa wabunge, watetee haki za wanawake na wanawake wa nchi nzima. Ukishaingia bungeni wewe ni mbunge wa Tanzania, haijalishi dirisha ulioingilia. Ukishaingia wewe ni mbunge kama mbunge mwingine yoyote. Halafu genge la wanaume wanaojiita jina la kamati kuu wanawafukuza kama vibaka wale wabunge 19. Halafu wanataka spika na watu wengine tushangilie tuseme sawa. Ndio maana nikawaambia hilo jambo halipo. Halipo. Mifumo gandamizi kwenye baadhi ya hivyo vyama haiwezi kufanya kazi. Itafanya kazi ndani ya chama hicho hicho, lakini sio nje ya hapo. Tumeshavuka huko sisi wa Tanzania. Tumeshavuka. Hivi nyinyi wanaume mnang'ang'ania wanawake wameenda bila ruhusa yetu. We nani? Yaani mwanamke asiwe kitu bila ruhusa yako wewe. Wewe nani? Na genge la hao wenzako. Waache wawe na uamuzi wao. After all, ndio viongozi wa wanawake wa chama chako. Sasa uamuzi gani ambao huujui? Kwa hiyo mtuelewe wa Tanzania, hata kama wewe ni muumini wa chama gani au chama gani, mapambano haya ya ukombozi wa walemavu, wanawake na makundi mengine yanataka dhamira iliyo dhahiri. Na ndio maana nikasema elimu ni muhimu sana hata ndani ya vyama vya siasa. Wako ambao hufiki mbali mwanamke mpaka kwanza kuhusu utaratibu. Si mnanielewa? Lugha ya kibunge hiyo inaitwa kuhusu utaratibu. Huwa wanasimama wabunge wanasema spika kuhusu utaratibu. Maana lazima kwanza dada aulizwe, sasa unataka kwenda bungeni? Ndio. Sasa utaratibu wa kwenda huko ukoje? Tukutane na nini basi pale kwanza kidogo. Mambo kama hayo lazima nchi hii hatuwezi kuyaruhusu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu tukiruhusu vitu kama hivyo tutairudisha nchi yetu miaka 50 nyuma.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.